52,000, umechukua 2 million, umejenga, unakuta umesqueeze, umeenda advance, unaachwa na 10,000 na unafea hapo, na kama una drive hapo ndipo mafuta iko. So I think the best thing we do as Christians, let's be as obedient as our brother said. Wacheni tutolee mtu gross, because hiyo serikali, they don't pay. Pay as you earn, unakuta umekatwa 20,000, 30,000, yani unaweza kulipa wafanyikazi wao wa subordinate pesa nyingi na ikuumi juu serikali, lakini Mungu hatutaki kumtolea kwa hiyo growth. So me, I'm just being challenged. Let us give God what is due so that he can bless us, because we don't have time to stay here for long. Kanisa ya Mungu iweze kufanya nini?
Bwana.
Kuendelea mbele.
Amina. Amen.
Happy Sabbath, happy Sabbath, happy day.
Happy Happy Sabbath.
Mimi kabla sijauliza swali, ningetaka kucomment kidogo.
Naam.
Kuna mahali nilisoma katika Roho ya Unabii, Daudi akiulizwa na mtu aliyekuwa akitumia zaka na zaka za Mungu.
Naam.
Daudi anamshauri anamwambia, kwa maana ulitumia na zilikuwa za Mungu, unastahili kuzilipa. Sasa kwa wale tumetumia zaka na kama labda tuko tunajua na tumejua, tunastahili kuzirudisha. Amen.
Amen.
So naenda hivi. Kwa maana tumefundishwa kwamba zaka ni za nyumba ya Walawi.
Na Mungu.
Sasa nauliza hivi, huyo Mlawi kwa mfano, huyo Mlawi awe ako na njia anaweza kujisustain peke yake. Kwa mfano, ako na mali, ako na kazi fulani ambayo anaweza kujisustain peke yake. Je, huyo Mlawi anastahili kupata zaka?
Oh. Swali lingine? Acha nichukue tu alafu nijue ni mangapi. Ndio kuna mzee atasaidia mengine.
Soma.
Nadhani mzee asaidie hilo.
Soma kitabu cha 1 Corinthians 9 verse 13. 9 verse what? 13, soma. Tunajaribu kusaidiana watu wa Mungu, maana tunaishi kipindi ambacho ni kusimama katika kweli. Soma.
Inasema, hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu,
Endelea. Yeah.
na wale waihudumiao madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu? Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili.
Kamata hii.
Si imejibiwa hivyo. Mimi napenda wazee mahali walipo jambo haliharibiki.
Mtumishi, mimi niko na jambo nataka kuongezea katika mambo ya Walawi kuhusu ng'ombe, yaani kutoa ng'ombe kama zaka.
Naam. Asante.
Kuna mtumishi alisema ako na ng'ombe yake ya maziwa na anataka kuiredeem.
Okay. Ya kweli.
Sasa hapa tunaambiwa ng'ombe huwezi kuredeem kwa maana kama ni ng'ombe yako umetoa zaka fungu la 10, kama utataka kuiredeem ile hiyo na hiyo ingine unataka kuredeem nayo, hizo zote zitakuwa za Mungu.
Naam, kweli ya. Ndio. Za Mungu.
Ile unafaa kuredeem ni zile wanyama wasio safi, hao ndio unafaa kuredeem.
Ndio. Asante. Hiyo ni Leviticus ukianza chapter 27 verse 30 kuteremka chini. 27, yeah. 27 kuteremka chini.
Haya, mimi niko na swali.
Ehe.
Swali langu ni kama ni mawili, moja sijui, lakini ni hivi.
Naam.
Maana sisi ni wana matengenezo na huenda tukaulizwa maswali kule. Kuna wachungaji siku hizi ambao wanakatwa automatically mishahara yao na wakubwa wao.
Naam.
Kama ni 100,000 anakatwa hizo 20,000, anapata 80,000.
Aha.
Je, hiyo ni sawa ama ni apate ndo atoe mwenyewe? Swali namba 2 ni kama we ni mtumishi na unakula kwa kulingana na hili fungu lenye tumelisoma, unakula kutokana na hiyo kazi unayofanya.
Naam.
Sasa hiyo utatoa, alafu uko na biashara ndogo ndogo ambazo unazifanya. Je, utatoa kwa hii yenye unalipwa kwa hiyo kazi yako ama zile biashara zenye unazifanya pia nazo utatoa?
Asante. Acha nijibu hili kwanza. Acha tujibu hili kwanza. Umesema ya kwamba swali la kwanza sijalipata vizuri. Ya kwamba mchungaji amelipwa Alafu anakatwa 20,000. Sasa inategemea anakatwa 20,000 za nini?
Amekatwa tithe na sadaka.
Amekatwa tithe na sadaka.
Unajua huko wanahesabu yote ni 10%, 10%.
Hapana. Nenda hivyo kweli?
Nasema hivi, wacha niiweke wazi.
Asi
Kwa mfano wewe ni pastor, uongozi ulikubaliana ya kwamba kwa sababu nyinyi ni watumishi, si lazima muishike pesa yenu, wacha mkatwe automatic zaka na sadaka, yenye inabaki ndo mpewe.
Ndio.
Je, hiyo ni sawa?
Oh.
Yeah.
Huko nominal wanafanya hivyo.
Sasa ndio zaka upewe, tumesema ya kwamba ni jaribu. Si ni jaribu, Mungu anakujaribu. Mungu anakupatia the freedom of conscience. Wewe mwenyewe uweze kujiamulia. Maana ukinikatia inaweza kuwa siku nataka ukate. Unaona? Kwa hivyo pesa lazima ifikie mwenyewe, yeye mwenyewe aweze kufanya nini? Atoe kwa roho yake. Sadaka inatolewa kwa sababu ya utiifu na roho yako, sio nilazimishwe. Mlawi hafai kutoa zaka. Kwa fungu gani?
Kuna fungu iko.
Wacha nitafute ile fungu.
Angalia hiyo fungu iko.
Unaweza kusaidia kugoogle hapo tu kama mtu ako na simu. Ile fungu limenipotea. Imesema Levite baada ya kupewa 10% watatoka katika hiyo 10%. Hesabu ngapi? Asante. 18 nilikuwa nageuza 26 18. Hesabu 18:26.
Soma.
Soma hiyo.
Hesabu 18.
Naam.
18 ngapi?
26.
Inasema
Inasema
tena utanena na Walawi
tena utanena na Walawi uwaambie
na kuwaambia, hapo mtakapoitwaa zaka mkononi mwa wana wa Israeli
wana wa Israeli wakati watawapatia zaka,
niliyowapa ninyi kutoka kwao kwa urithi wenu, kuwa urithi wenu, ndipo mtakaposongeza sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana katika hiyo, iwe zaka katika hiyo zaka.
naam, ndio, ndio, iwe zaka katika.
Hiyo zaka.
Kwa hivyo wakishapewa wanapewa, wanatoa zaka katika hiyo, wanatoa. Tumepatana? Asante. Ajibu hiyo.
Sasa ameuliza, kwa mfano umeajiriwa na serikali unapata mshahara wa 100K, alafu kuna biashara twako huko shop.
Naam. Ndio.
Sasa anauliza utatoa kote kote, si ndio? Sasa si huku umelipwa 100, utatoa zaka huku na zile pia unapata huko kwa biashara zako, kama ni duka pia unatoa,
Ndio. Naam, kweli.
si ndio?
Naam.
Huwezi toa huku alafu useme nilitoa huko sitatoa huku.
Ndio kweli. Asante.
Mliopendwa na Kristo, hamjamboni.
Jambo.
Mi kwangu itakuwa ni ombi
Naam.
kwa sababu nikiongea kama mimi ni mtu wa kufanya kazi na napata mshahara kila siku, daily income.
Yes.
Na mara mingi nimejaribu kuwekanisha hiyo pesa napata ni shida. Sasa huwa naonanga ni vizuri nikiingia chama. Sasa hiyo sikuwa na ufahamu kabisa kwamba kuingia chama ni vibaya. Hata kule nomino hizo ziko paka kanisani.
Naam.
Sasa ningeomba tu muandae somo, sababu na I hope ni wengi wananifanana ambao wajui.
Naam. Naam.
So muandae somo tuweze kuunderstand.
Asante. Asante. Kwa hivyo napenda niseme hivi nikimaliza, sababu kengele tunasikia imelia. Labda tu huyo ndugu hao wa mwisho. Yule ndugu hao wa mwisho, alafu tuweze kumaliza.
Bwana asifiwe.
Tafadhali.
Langu ni hili, naongezea ni kwamba
Naam.
tumeongelea sana kuhusu tithe ama zaka.
Naam.
Na tumeona zaka ni 10%. Je, nayo sadaka inafaa tuweke is it more than 10%? Sababu mi huwa naonelea vile inafaa iwe more than 10%, inaweza kuwa 15, 20.
Hapa ni kweli sadaka inakuwa zaidi ya zaka ama sehemu
Sababu huwa tunaona mara mingi watu wanatoa tithe wanasahau na nini?
na sadaka.
Na sadaka.
Naam.
Ambao pia sadaka tunaona mtumishi alifundisha ya kwamba iko na kazi yake. Kwa hivyo ni vizuri tuzingatie pale.
Kweli sadaka inatolewa zaidi ya fungu la kumi. Maana kama kuna kitu yenye inaumiza kutoa ni sadaka, sio fungu la kumi. Si ni kweli? Kitu yenye unatoa kwa uchungu ni sadaka, sio fungu la kumi.
Watu wa Mungu mmeshindaje? Hata mimi nimeshinda vizuri kujifunza tu. Sasa hapo kwa tithe, sadaka ikuwe juu ya tithe, nauliza tutatoa aje? Juu si tithe unapeangwa mshahara unatoa tithe.
Naam.
Sasa ukimalizana na tithe utangoja mshahara ingine ndio utoe tithe. Unaona? So ile balance imebaki yako ndio yako ya nyumba ndio sadaka.
Ndio sadaka unatoa.
Unaelewa? Sasa ndafanya aje? Juu tithe ni mara moja kwa mwezi. Alafu hizo wiki 4 utakuwa unatoa sadaka.
Utakuwa unatoa sadaka?
Si tunatoa sadaka kila Sabato.
Oh.
Lakini nasema watu wa mwisho mwezi. Sasa ndakuwa sema kama tithe nitoa ngiri 2. Unaelewa? Sasa nafaa kuwa natoa kila Sabato more than ngiri 2.
Ni vile wewe umeamua. Unaweza amua kwa hii mshahara yenye nimepata.
Unajua umesema sadaka inafaa kuwa more than tithe. Na mimi sana nakuelezea tithe.
Ndio.
Nimetoa ngiri 2. Sasa nangoja mwezi nitoe ngiri 2.
Yeah. Unangoja ile mwezi mwingine.
Unaelewa? Sasa juu umesema sadaka, juu sadaka ni ya kila Sabato kwa watu, unaelewa?
Nakuelewa. Naam.
Sasa inamaanisha nafaa kuwa natoa more than ngiri 2 kila Sabato.
Naam. Hapana, sijasema hivyo.
Juu si ama nikitoa inafaa kuwa ama
Sijasema hivyo. Sadaka ni vile umejitolea, si ni kweli? Ni vile umejitolea. Unaweza sema hii sadaka nimeitenga nitoe kwa hii mshahara ya ni elfu ngapi? 4,000 nataka kutoa. Unaweza zitoa mara moja au unaweza sema 1,000 moja nitakuwa naenda kila Sabato mwezi ufanye nini? Uishe.
Oh, so yani haumaanishi tithe inafaa kuwa sadaka inafaa kuwa juu ya sadaka na tithe.
Hebu nimsaidie kidogo.
Unajua nimesikia amesema
Hebu niseme hivi.
tuongelee ilari, tuongelee
Soma kitabu hicho cha Malaki 3 na fungu la ngapi?
najua.
La 8. Malaki 3 na fungu la 8 utaona vile Mungu anavyosema ya kwamba tunamuibia zaka na dhabihu. Na dhabihu hiyo ni vitu ambazo unatoa kama umepewa mshahara, unamalizana na treasurer, naye atajua vile atapanga, ama si ndivyo? Treasurer wa kanisa atajua huyu mtu alitoa mara moja na sabato hizi zingine hadi na chochote, ama si ndivyo? Hivyo ni kazi ya treasurer ajue huyu alitoa sadaka, na akitoa sadaka sasa sabato hizi zingine ana chochote. Na hiyo inakuwa ni jambo la maana katika utoaji wa sadaka, maana shida tumekuwa naye watu hawatoagi sadaka, wanatoaga zaka peke yake. Ndio naona kanisa ina umasikini wa kutoa. Sasa hii umasikini ndio nataka tuondoe. Masikini tunataka tufanye nini? Tuondoe. Nomino walikuwa wameandika 10%, lakini kuna nilipoangalia nikaona hapana, hapa hii 10 10 inatakiwa zaka itolewe zaidi, maana kuna kazi nyingi inatakiwa ifanye. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli watu wa Mungu ama si kweli? Kwa hivyo haya tumeyaona katika hali ya utoaji. Mtu wa Mungu tuweze kumtolea Mungu sadaka, maana bajeti za sadaka ni nyingi. Mtu amegonjeka katika kanisa, kuna shida zimetokea pale kanisani, kuna program nyingi za mipangilio mingi katika kanisa. Hata makruse tunapopanga tunapanga na nini? Na zaka ama ni sadaka? Tunapanga na sadaka, maana zaka ni alau. Mmenielewa vile najaribu kusema? Lakini huwa tunaingiza zaka katika mipango ya crusade. Unakuta unapangia inunue hiki, inunue hiki. Hapana, zaka sehemu yake ni la.
Ni Lawi. Hapo mmekamata vizuri? Hapo kuna mtu ana swali, tumalizie hapo. Jambo nilikuwa nataka kumalizia nalo ni hii tu. Tumeelewa ngara iko wapi? Ngara iko wapi? Hii ndio ngara ya nani? Hii ndio ngara ya nani? Ukitembea kwanza unaangalia, maana unajua kuna kitu mko nacho present truth, hamujaelewa misingi. Misingi za utakapoelewa na hiyo jambo ingie kwa kichwa, misingi saba, hiyo ndio kanisa la nani? Ukikuta kanisa ambao haifundishi misingi, hiyo sio kanisa la nani? Kwa nini pioneer wakaweka ikiwa saba? Kwa nini hawa wakaweka ikiwa saba? Kwa nini mitume waliweka ikiwa ngapi? Saba. Kwa nini? Ni msingi wa kanisa la nani? Na hapo ndipo unatakiwa ulete sehemu ya 10 katika nyumba hii. Bwana atukuzwe. Unakapolete katika nyumba hii, umeweka mahali katika ngala ya Mungu, mahali panastahili. Siku ya kesho tutaingia tufundishe treasurer anatakiwa afanye kazi gani, ama si ndivyo ndugu zangu? Ndio, akiwa ngara lazima hapo tuelewe kwamba hapo katika ngara lazima atumie, aelewane na baraza, ama si ndivyo? Asifanye budget akiwa peke yake. Treasurer lazima aungane na baraza. Kama pesa inatoka katika ofisi ya treasury iwe ina record na karani wa kanisa, ama si ndivyo? Maana inatoka ndani ya ngara, iende kwa mpango unaostahili. Kama kambi kama hii, lazima kila kitu yote treasurer karani aweke record, ama si ndivyo? Maana makambi ikiisha lazima tuulize ripoti, tupewe ripoti, ama si ndivyo? Ilitumikaje, ni nini iliingia sehemu yake, sehemu yake, ili wakati unapofika kanisa ipewe ripoti, na kanisa hili iwe inatoa ripoti baada ya miezi mingapi? Mkienda Pasaka, ripoti inatolewa ya treasury. Ni kweli ama si kweli? Hiyo ndivyo kanisa haitakuwa na shida, hakutakuwa na vita. Lakini treasury akitumia pesa na karani hajarekodi na baraza haijapitisha, kunakuwa na vita katika makanisa hata yetu Present Truth. Ni kweli ama si kweli? Maana tumekaa katika mikutano kama hiyo na tumeona shida kama hii ikiendelea. Bwana atukuzwe. Naona tumalizie hapo kwa sababu kumekuwa tuingie katika mazungumzo kidogo, ama mzee atuambie tutafanyaje. Hebu ingia mzee utuambie, tupige magoti tuombe, maana hii ilikuwa somo la pekee inafaa tumulilie Mungu wetu wa mbinguni ili atusaidie. Mtakatifu, mtakatifu Baba wetu na Muumba wetu ishie mahali pa juu mbinguni, tumeelewa kweli tunakuibia. Tunakuibia zaka pamoja na dhabihu na tunakosea Baba wa mbinguni. Tukiwa wana Present Truth, hebu tuweze kurekebisha jambo hili lisije ikatuletee laana. Maana umesema ya kwamba kuna laana inatupiga wakati tunakula sehemu ya 10. Baba, tuwe waaminifu kukutolea kila chako ili tuweze kukaa tukiwa salama. Mtakatifu uishie mbinguni, tusaidie, maana tumeelewa siku ya leo wana wako wanapotoka katika kambi hii wakielekea makwao, wajue sehemu ya 10 si yetu, bali ni mali yako na sadaka tuweze kutoa kwa kujitolea. Sifa na utukufu zikurudie mahali ulipo kwenye kiti cha enzi, Mfalme, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu. Amina. Kijana huyu, acha nimalize kwa kusema hivi, kijana huyu, unaona kijana huyu? Huyu aliitwa kwa crusade pale Kitengela tukihubiri. Tukifanya nini?